Majirani tukagundua kwamba hakuna cha content pale, bali huyu mwanamke naye ni Chaote au tumwite Madam Available, amezidi na tamaa itamuua. Lakini pia yasemekana kwamba ni mchezo wa tauni ambao unachezwa kati ya Kanyari akimshirikisha mpenzi wake aitwaye huyo Chaote. Na huyu Chaote inasemekana kwamba alipewa pesa taslim akimbize moja kwa moja, mkimbizie Mwiti, lakini asimwambie ni dili gani inaendelea, ili kuweza kupata supporters ambao wataendelea kusaidia kituo cha watoto mayatima ambao wapo na anazidi kuwalea. Ilikuwa ni namna ya kupromote. Kipindi kile mlivyomwona Mwiti akiwa kitandani na watu wengine pale wakienjoy maisha na Kawira, majirani inasemekana kwamba ilikuwa ni mboka. Mwiti alilipwa pesa, kwa sio maneno yangu, naleta kuleta evidence. Alilipwa pesa chini ya maji ili kupromote Kawira, na mwisho wa siku watu wajitokeze waendelee kusapoti Kanyari na kusapoti hicho kituo cha yatima, bali mtego au mchezo uliharibiwa. Naomba ulete ushuhuda.
When akitumia Kawira, I think this thing is gonna get support kutoka watu wengi TikTok.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Comment section kuna kitu nimekiona, kuna mtu amesema kuna mtu anawaboa hapo. Jirani, ukiona mtu amekuja na negativity, nisaidieni kumkanyaga mpaka moderator aamke ajue kazi yake. Yani mkiona mtu amekuja from nowhere na negativity na vitu vingine havieleweki, mumkanyage. So hiyo itasaidia moderator kujua kwamba kuna vita inaendelea comment section. Tumeelewana majirani? Awinji tumesikia. Mtapuru basi, tuna hiyo ngoma tunarudia huko yani. Tumeelewa. Makofi kwenu tafadhali. Ni vizuri kama mmeelewa. Tunakaribia kuanza majirani. Hey. Lakini leo si ni mambo. Ngoja niangalie naanzia wapi. Hili faili ni zito. Hili faili faili imebeba, hii faili imebeba madhambi yote ya hii TikTok. Udaku yote iko. Udaku yote utaikuta hapa. Unajua kwa wiki nanunua kalamu mara 7. Yaani kila siku kalamu inaisha, nanunua nyingine, nanunua kalamu inaisha, nyingine inagoma, naandika kama mashine. Yaani mambo ni mengi. Nimebeba library nzima. Msisahau sio library peke yake. Yaani kwa namna ninavyoandika mpaka vile vifutio, si mnavijua hivi vya kufuta pia ninavyo. Kuna sometimes unaandika habari unakuta umekosea, inabidi ufute kidogo uandike tena upya. Yaani lazima ujipange. International. Mambo ni mengi. Niliwaambia udaku haitaki uzembe, hamtaki kusikia. Lazima umejipanga. Haya, tunaanza. Guys, mko very very slow today. Mko slow sana. Kwa kutapuru mko very very slow. Hey, mama. Hasa huyu nani anang'ang'ania mwanaume? Si achane naye tu. Si achane naye. Unajua mwanaume kama hakutaki, unaachana naye mapema. Sasa angalia hizi aibu zingine hizi. Hizi aibu zinatoka wapi? Majirani tapuru. Tap tap the screen. Mimi nasikitika kuona mwanamke ukiona mahali hautakiwi, you don't have to force. Maybe Mungu hajakupangia hapo. Sasa huyu ana force mpaka ana force tena. Ona sura yake. Tafikiri kitunguu maji.
Unaharibia wenzako biashara. Toka wengine waingie. Kwani ni kesho? Tapuru guys, tapuru, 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 tapuru. Habari zenu, habari zenu, habari zenu. Kwema sana Sakina, habari za kushinda my darling. Hopefully doing good. My sweetheart. Yes. Thank you, my darling, my potopoto, my apuchupuchu. Thank you so much. Mungu akubariki sana, akuzidishie hapo ulipotoa. Tunaenda nalo. Tunaanza na international leo. Internationally. Habari zenu, habari zenu, habari za kushinda majirani, ndugu jamaa na marafiki mlofika hapa. Kwa majina naitwa una huyu naanza na salamu aleko. Salamu aleko za nini saa hizi jamani? Rukia! Rukia umerogwa. Muda wote mbona hujaandika salamu aleko na kuja kuandika saa hizi kimeumana? Urukia vipi? Na nilikuwa nikikuona tu hapo chini. Salamu aleko, salamu aleko. Salamu aleko where? Inaitwa salamu alaikum. Neyanziza nnyo muganda wange. Webale nnyo, webalire ddala. Shukran sana, thank you so much. Mambo ya salamu ni baadaye. Sasa hivi ni mwendo wa kucheka au kupigana vita. Mtachagua kunyoa au kusuka. Mambo ya salamu, Bosskhan umeshindaje comment section? Tuache hiyo kitu majirani. Tuna focus kidogo. Eti bismillah. Habari zenu, habari zenu majirani popote mlipo duniani. Kwa majina naitwa Baba Lao Jenerali Otis, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo. Ukipenda zaidi nite jicho la kumanina, ikikupendeza zaidi jirani, una uwezo wa kuniita Mr. Smile. Always mimi hucheka tu kwa sababu naamini maisha ni mafupi na sina haja ya kukasirika. Majirani, ikikupendeza zaidi nite Bolingo Nangai, maana yake mambo sio mchezo. Tukikutana kitandani lazima uombe maji ya moto kwa uvuguvugu, uombe maji ya baridi kwa uotowoto, manake if you know you know. Majirani, tunaingia international kidogo, mambo ni mengi, masaa ni machache. Mwanamke mmoja au mwanamuziki mmoja aitwaye Zuchu, juzi kati baada ya mume wake Diamond kutoa wimbo wa ushirikisho, ambao huo wimbo majirani ni wimbo ambao Diamond aliimba na rafiki yake wa karibu aitwaye Barnaba. Huo wimbo ulikuwa na mafumbo mengi sana, wimbo ambao ukiusikiliza na jicho la kumanina ni wimbo ambao majirani utakugusa, utasema ni nani anacharazwa hapa, ni kitu gani naendelea. Kabla sijaendelea na hii chai, naomba tusikilize wimbo kwa umakini sana. Mwisho wa siku tulete international namna kunavyoenda. Mambo ni moto, mambo ni mengi, masaa ni machache. DJ Woto Woto, karibisha Diamond Platnumz ndani ya studio. Hapa sikiliza kwa umakini, chai ndio inataka kuanza. Sikiliza hapa. Sikiliza mafumbo, fumbo mfumbie mjinga. Diamond funguka.
Maana mtu si mtu, jini si msukule.
Mtu si mtu, ni jini msukule, maana yake mambo ni mengi ndani ya familia. Hayo ni mafumbo tukienda nalo. Diamond funguka ili nilete chai kamili.
Hivi mapenzi gani kupigana kama shule?
Ni mapenzi gani kupigana kama shule? Kitu kidogo tu umeshachana makochi, kitu kidogo masofa umetupa chooni, TV umepasua. Huyo ni Zuchu. Na mkumbuke Zuchu alichukua TV, akaipasua, akachukua mkasi, akachana masofa, akachukua mpira akajaza maji, huku nyumba yote yani mambo ni mengi. Endelea.
Mimi nampa huku, yeye anayatoa kule.
Nampa siri, manake yeye nampa huku, yeye anatoa kule. Sikiliza kwa umakini hapo, anamaanisha kwamba yani kuna siri nyingi. Huyu ngoja nipeleke mtu Shakahola. Ukirudia mesh, ukirudia na kupeleka Shakahola na nywele zako kama unaenda msibani, takataka mburukenge. Pole. Umesikia hapo jirani? Yaani anayatoa huku anayatoa kule, manake Diamond kuna siri nyingi anampatiaga mpenzi wake Zuchu. Mwisho wa siku Zuchu naye ni nani? Anayapeleka kule kwa mama yake. Na ujue mama yake ya Zuchu na mama yake Diamond ni pamba na moto, hakueleweki. Umeelewa?
Hakueleweki. Ni magwiji. Ukielewa magwiji utaelewa. If you know you know. Yani hawaelewani. Sasa Zuchu anatoa siri za ndani. Diamond endelea.
Oh, nuru hii ningeitoa wapi?
Diamond anaendelea kukuambia nuru hii ningeipata wapi? Yaani navong'aa sasa hivi baada ya kuachana na wewe chini ya maji, ningeipata wapi? Navyopendeza mashavu kilo 10 ingetoka wapi? Yani Diamond anaimba.
Kufumania kila siku kushikana mashati. Oh, nuru hii ningeitoa wapi?
Naomba kufocus sasa. Majirani, baada ya kutoka hiyo nyimbo, mambo yakawa ni mengi, masaa ni machache. Kama mnavyokumbuka kipindi cha nyuma kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Diamond aliamuru kwao na Zuchu kwenda aliamuru Zuchu kuinvite ndugu zake wa Zanzibari na wengine wana Dar es Salaam kuhudhuria siku ya kutoa mahari. Mahari kwa kizungu ni dori day. Majirani, siku hiyo inasemekana kwamba watu walikusanyika kwa na Zuchu kwa wengi, wakapaka hina, wengine wakapendeza, mambo yakawa ni mengi. Lakini sasa basi, hiyo siku ya kutoa mahari mtajua wenyewe. Hiyo siku ya kutoa mahari majirani, inasemekana simu ikapigwa ya moto sana, ambaye ilikuwa ni mama yake Diamond. Akamwambia, mtoto wangu, nimekulea kwa uchungu, nimekuzaa kwa uchungu. Sasa basi, ikiwa unaenda kumuoa Zuchu, labda nife mimi au ufe wewe. Simtaki huyu mtoto wa kike ndani ya nyumba yangu. Nenda ukiendaga, ukisubutu kitakuramba. Diamond akapiga jicho la kumanina majirani, la kumanina kuchungulia, akasema la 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 la. Mama amesema ni atagongesha matiti kwa ukuta, haiwezekani. Sasa itakuwaje? Na mkumbuke kuwa una Zuchu tayari majirani, watu wameshakusanyika, pilau imepikwa, biriani na kuku na samaki na machapati, watu wanasubiri Diamond kuja ili waweze kutoa mahari na ndoa ya chini ya maji ifungwe, ibaki sherehe. Sikiliza kulivyoenda. Majirani, ilikuwa ifike saa 7 Diamond ameshafika. Ikafika saa 8 hajafika, saa 9, saa 10, 11, mambo yakawa magumu. Ndipo pale mwanadada Zuchu alipochukua simu yake ya mkononi huku akipiga simu. Hello baby, baby, baby. Simu inapokelewa lakini hakuna anayezungumza. Baby imekuwa baby, sweetie imebaki sweetie. Mambo yalipokuwa ni mengi, unaambiwa Zuchu mrembo wetu akaamua kuchukua simu nyingine akampigia ndugu yake Diamond au kazini yake aitwaye RJ the DJ. Akamwambia sasa, mbona hampokei simu? Mbona sielewelewi? Wageni wanawasubiri nyinyi, na mnavyojua Wazanzibari tuna kiherehere. Majirani, kuliwaka moto, inasemekana moto uliwaka, wakaambia sisi hatuji, sisi hatuji, kimeumana, mama amesema hatuji. Kwa hiyo sasa hivi tunakuomba pambana hali yako huko, sisi hatuji. Mama amesema nikija kukuoa wewe mambo yataharibika yote. Sasa chakula pia majirani, ndugu jamaa na marafiki. Majirani, tangu siku hiyo mambo yalizidi kuharibika. Sasa kilichozua balaa na gumzo ya chai ya leo, inasemekana kwenye harusi ya Jux ambayo ilifanyika juzi usiku, Diamond aliingia kivyake vyake na Zuchu akaingia kivyake vyake. Baada ya hapo, hii nyimbo ilipofikwa ikaanza kuchezwa. Diamond akapanda pale juu juu ya stage akaanza kuimba, alhamdulillah, ningekufa haraka sana, kilitaka kuniua, kimsukule, si kina Zuchu akanatoa macho la kumanina, akasema huyu vipi tena? Huyu mbuka ananicharaza huyu. Mbona kama ananicharaza? Pale pale Zuchu naye ni nani? Akakimbia haraka haraka majirani, akamunfollow Diamond. Wa! Alivyomunfollow hakuishia hapo majirani. Zuchu akaenda akafuta lebo ya WCB Wasafi kwenye page yake kwamba yeye si mwanamuziki wa WCB tena, akajiondoa, akaunfollow watu wote, akabaki amefollow marafiki zake. Wanawake mjipende.
Wanawake jipendeni. Ikiwa mwanaume hakutaki, wachana naye, focus na maisha. Labda sio riziki yako, mambo ni mengi katika hii dunia. Using'ang'anie ambapo hutakikani jirani. Jirani, hii dunia ina wanaume wengi sana. Sasa basi, wacha kung'ang'ania mwanaume mmoja kwa sababu mwisho wa siku huwezi kujua ni Mungu anayekuepusha kitu gani. Labda kifo chako kipo mikononi mwa huyo mwanaume ambaye unamng'ang'ania. Please, wanawake mjipende na wanaume mjipende, lakini nazungumzia kwa wanawake zaidi, yani penda pale ambapo unapopendeka. Naomba kuingia kwenye mood na habari imewafikia. Makofi kwangu tafadhali. Baada ya vita ya waganga wakawaka majirani, baada ya vita ya wakawaka na kurogana ambayo inaendelea kwa mtandao, inasemekana juzi klienti wangu aitwaye Cindy, kinyongi wa zamani, mlokole wa kisasa, aliamua kuingilia kati na kumchekelea rafiki wake wa zamani aitwaye Nyarkwar Janeko. Hivi karibuni majirani, yaonekana Nyarkwar Janeko aka Mama Pwiyu Pwiyu, Maupwachu Pwachu, Mama Kipochi Manyoya, alionekana akiwa na depression ya mbalimbali, huku akipiga makelele, akinywa pombe. Mambo yalikuwa ni mengi kwa sababu mambo ya wakawaka, siri ilikuwa imeshavunjika na nyota ndio imeenda. Ghafla bin vu, Cindy alipopata opportunity aliweza kumwambia maneno yafuatayo. Cindy the client, kinyongi wa zamani, mlokole wa kisasa, chukua mic uweze kutueleza ya kwako na Nyarkwar Janeko. Funguka.
Kufa mpaka na depression, kufa. Wewe nilikukataza, there is no friendship between Atwara gi Jaluo werigo. Sani idoge kamba. Nilimwambia ama chine naambia osiep Gatwara onge ka. Kufa mpaka na depression, kufa. Wewe nilikukataza, there is no friendship between Atwara gi Jaluo werigo. Sani idoge kamba.
Naomba kuwapa translation kidogo kwa ndugu zangu ambao hawatambui lugha yetu ya Kijaluo. Twende nalo, chumvi na sukari karibu. Majirani, hapo ni Cindy aka kinyongi wa zamani, mlokole wa kisasa, the client, akiambia Nyarkwar Janeko face to face, wamekutana kwenye live co-host, akimwambia kwamba hakuna urafiki wako na Jennifer hakuna urafiki wako na Jennifer popote utakapoenda. Nilishakwambia wewe nyota yako iko chini ya maji, utaendelea kupui pui chini ya maji na kuambia watu mambo ya ajabu ajabu. Nyota yako ulikuwa unasema kwamba mimi ni mchawi, lakini wewe ndio mchawi kuniliko mimi. Hiyo depression ikutafune, depression ikumalize. Mimi nakuombea kiumane mpaka ueleweke. Huku Nyarkwar Janeko alikuwa ameficha sura yake akimwangalia Cindy na jicho la kumanina, huku anaenda huku anarudi. Ilikuwa ni mambo ya aibu. Sasa basi, baada ya haya yote majirani, Nyarkwar Janeko amekuja akiniambia, baba lao kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, huyu Cindy amenichosha na inbox chini ya maji. Nikamwambia nipatie evidence. Akiniambia, baba lao, huyu client wako ananitumia voice note mara 7 kwa siku, kana kwamba nataka ni mrambe kinembe. Mimi nimechoka na yeye. Kwa public mimi ni adui yake. Chini ya maji anataka urafiki mimi na yeye. Nimechoka, nimechoka. Nikamwambia Nyarkwar Janeko, naomba uweze kufunguka tujue ukweli ni upi. Na akaniambia si yeye peke yake, yeye na huyo mwenzake ambaye anaitwa Kolo, kichwa pongo la watermelon, wananikosea heshima sana. Naomba niweze kufikisha ujumbe kwa majirani. Chukua mic uweze kufunguka. Thank you.
Jue. Useless woman, pia wanaongelea mwenye ameolewa. Style up. Giter maduong' kaka tero puk.
Mama.
You unanicall outside the social media. Kwa social media you are talking about me.
Cindy huyo.
Unataka aje Cindy wewe?
Funguka.
Umenichosha na my voice record.
Ala.
Na kwa tusameane, tusameane. Jana unanipigia simu. Huku kwa platform unaniongelelea. Uko na akili ama ni hiyo tu?
Client.
Sijawahi tomboa na more than 3 men tangu nizaliwe. Hakuna siku hata Yangu itafanya wiu wiu. Hata ukiona ngozi yangu na yako is two different things.
Mama.
I don't carry a lot of men in my body. Ndio kwa maana umekaa hapo unataka kujua kama nimeolewa ama bado. Unafikiria mimi nitaleta mwanaume nipige rungu na sufuria kwa kichwa mbele yako uone?
Eh?
Bwana amekwama hospitali. So, si mwende mumtoe.
Mama.
So mimi nilizaliwa na huyo bwana.
I wonder.
Ati Nyakwara anatesa. Mimi natesa mtu, unajuaje kama tuliacha tukuishi miaka mingi iliyopita? Na huyo bwana amewakomplainia nilimwacha.
Nashangaa.
Kola hata ukitafuta mdomo yangu social media hutawahi pata.
Anawamix.
Ulileta Mkikuyu, watu wa Amerika wakaacha kukusaidia. Focus, dance na mtoto na bibi pole pole. Wachana na wenye wako na private life outside the social media, wa move on na mafamilia yao. Hata useme niko na watoto 8, hautanilishia kwa social media.
Anawamix sasa. Mixi, gather.
Imagine usiku yote Mali Safi ana content na Kolo na Cindy muko kwa platform discussing as somebody who have business, a very big one.
Twende nalo. Mix. Kanyaga.
Tuangalia na advertise kiti. Ati kiti ni milioni ya pombe ya Nyakwara. Si ujiuze hiyo kiti basi.
Kiti gani?
Mimi pombe yangu inasonga, waolevi wanakuja wao wanasema uko na kiti ya pesa mingi.
Ala.
Mali mbuzi mwanaume mjinga.
Malibuzi got me. Majirani.
Kolo anatoka kwake na gari, aende kwa neighbor wangu penye nafanya kazi, anasanya wa mama kama yene, anawaambia story yangu. Hii TikTok naenda kumaliza. Nilisharudishiwa maneno yote jana nilienda kusema. Imagine jana nimepigiwa simu ati Kolo anasema anataka kuleta maneno yako TikTok, akumalize TikTok na kumaliza kazi yako. Huyu mwanaume anaweza nimaliza TikTok mimi Nyakwara.
I wonder, I don't know.
Niliingia na content gani Kolo? Kolo, kuna voice yako ishawahi trend kama Nyakwara kwa hii app. Hadi watoto wakaitumia. I'm above you in this social media.
Wajaluo.
Watu maenda hata kwa Obinna TV, hata nakujua.
Obinna.
Ushaenda hata kwa television yoyote. Nani anakujua kwanza? You are anonymous.
Eh?
Ujinga ndio umekuja na TikTok nafikiria you are famous. Famous mako cheers. Umeingia TikTok umekosa ma universe, unakuja kutuingilia wenye wameolewa na wenye hawajaolewa. I'm not your sister.
Funguka, funguka. Funguka yote.
Kwanza nasikianga ukiita watu malaya. Siku moja nitakuanika ukawa kujua uko na masisters. Siku moja nitakuandika na hiyo familia yako. Na kuna kitu sijui. Don't talk about mtu yote kutaja kuita watoto ya watu na madada zako unajua venye wako. Usinijaribu.
Eh?
Usinijaribu.
Mayo.
Sister yangu haiwezi kuwa kama mtu fulani. Na uko na hiyo audacity ya kuongea. Siku ile nitakuandika wewe plus au madada zako wote, hautaamini ni mimi. Usiniongelee mimi. Leave me alone. Nikuwe nimeolewa, nikuwe sijaolewa. Why is that concerning you three people? Na mmeweka kikao, they all night discussing. Jue. Jue.
Hayo ndo mambo ambayo Nyarkwa Janeko aka Mama Kipochi Manyoya akiendelea kutuambia, akituma salamu zake kwa client wangu aitwaye Cindy the Client, kinyongi wa zamani, mlokole wa kisasa, akituma pia salamu kwa Kolo aka Kichwa Watermelon, habari ziwafikie haraka sana. Aidha ni majirani chini ya maji, inasemekana kwamba Nyarkwa Janeko alikuwa na mume wake, lakini mambo hayakuwa mazuri, wakaanza kupigana vita za Tai Chi na Chuck Norris. Ghafla bin vu, video ikaenda moja kwa moja au voice note ikamfikia Kolo aka Kichwa Kubwa Mapaja Pana. Ghafla ikavuja. Tukajiuliza majirani, hii video au audio ilipata Kolo alipatapata wapi kujua kwamba Nyarkwa Janeko anapigana na ndugu yake au na mume wake? Majirani, inasemekana kwamba kuna mchezo wa pata potea ambao unaendelea chini ya maji, na huu mchezo majirani ni mchezo wa watu watatu. Sitawataja majina, ipo siku nitawataja. Inasemekana Broki walipoachana, yasemekana kwamba wana TikToker wengi waligundua kwamba kuna namna ya kutengeneza pesa kwa njia ya kapo. Sasa basi wanataka baadaye ili bwana ya Nyarkwa Janeko aweze kutrendishwa, akishatrendishwa aanze kulia shida, aletwe kwa TikTok, waanze kuishi pamoja, wafanye kama mambo ambayo walikuwa wanafanya Cindy ili mboka iweze kuiva.
Aidha majirani, yasemekana kwamba hiyo mboka hata mwanaume mmoja aitwaye Kadoti aka Malimbuzi, pua kubwa kuliko future yake, pia yeye pia yumo. Aidha ni majirani, msemo ambao unasemekana pia kwamba mwanaume huyo ambaye aliyopo hospitalini huko Mombasa, inasemekana kwamba mwanamke mmoja aitwaye Wakawaka aka Amal aliwapeleka watu kwa waganga, ndiye anafuatilia huyo mwanaume hospitali. Huku tukijiuliza zaidi, inakuwaje Amal anafuatilia huyo mwanaume hospitali na huku Amal amekuja kumharibia mboka Nyarkwajaneko? Majirani, akili ni nywele, kila mtu ana zake. Naomba tuweke kwenye mudi kidogo. Aidha majirani, kuna vita kubwa inaendelea chini ya maji. Kama mnavyokumbuka, niliwahi kuambia kwamba chai ilinifikia kabla, nikawaambia kijana mmoja aitwaye Karembo amekimbizwa kwa mpaka wa Uganda. Wengi mkafata Bosskhan, mbona nikaambia tulieni, hapa ndo kwao na chai. Na hivi leo majirani, mumesia ni ukweli, Karembo iko zake Uganda, na hivi tunaomba ambao wanaendelea kumsupport waendelee kumsupport, kwa sababu mwisho wa siku jicho la kumanina limeendelea kuchunguza zaidi kuhusu hii kesi, tukagundua kuna mambo mengi ambayo sio mazuri wanamsingizia. Aidha, kifungu cha pili namba 7 kinasema kwamba kijana huyo aitwaye Karembo yasemekana kwamba amchukua Maina na kuishi naye au kumwingilia kinyume. Aidha majirani, hizo taarifa ni za uongo kabisa. Baada ya kijana huyo ambaye aitwaye Maina, mtajua wenyewe hiyo ni kizungu. Baada ya kijana huyo kunyanyaswa na mama yake mzazi, huku mama yake mzazi akileta wanaume tofauti tofauti ndani ya nyumba, kijana huyo anyanyaswa na mama yake mzazi na baba yake wa kambo. Mwisho wa siku atorokea kwa kijana aitwaye Karembo. Baada ya Karembo kuona kijana ananyanyaswa, aliamua kumpokea kwa amani na kwa mapenzi mengi ya bujubuju, kwa kuwa wote ni wamoja. Akasema siwezi kukubali kijana mwenzangu anaenda kuaibika huko nje, kwa sababu aidha angebakwa na watu wengi au yangemkuta mengi zaidi. Baada ya hapo, kijana huyo aitwaye Karembo majirani aliamua kuja live akimwita mtoto huyo kijana Fatuma, huku amemvisha dera la rangi ya blue. Hapo mambo ni mengi, blue tena. Yes. Baada ya kuvaa dera, kijana huyo aliingia kwa TikTok huku akidansi kidogo kidogo, akitikisa makalio yake kidogo kidogo. Ghafla binvu akajitokeza mwanamke mmoja aitwaye Chupi Kitenge, ukipenda mwite Mavuzi Msokoto au Nguruwe Pori, akasema kwamba Karembo na kupeleka polisi, unafundisha watoto tabia mbaya, huku Chupi Kitenge akikimbilia polisi kweli kweli na kufungua kesi ya ubakaji kwamba Karembo amembaka yule kijana. Majirani, kesi haikuishia hapo, mambo yalikimbia kimbikimbi zaidi. Mtoto akachukuliwa vutu vutu pa mpaka kituo cha polisi. Polisi wakamweka pingu ndani, akakaa siku 4. Baada ya hapo akakimbizwa hospitali kwenda kumkagua na kumchungulia. Majirani, kasemekana kwamba shimo ni kubwa kuliko shimo la tewa, kana kwamba Karembo siye ambaye aliwahi kumfanyia hivyo vitendo. Kijana huyo amekuwa akizoea kufanya vitendo vyake, na alivyohojiwa zaidi, kijana akafunguka kwamba yeye yuko na boyfriend wake na Karembo ni rafiki tu, hakuwahi kumfanyia chochote. Basi baada ya hapo, majirani, yasemekana kwamba kijana huyo aliachiwa na polisi na hivi hayuko kwao na ametorokea kwa boyfriend. Mambo ni mengi, masaa ni machache. DJ Wotowoto, niwekee nyimbo is too late, too late. Kutuweka kwenye mudi, kutuingiza kwenye mudi ya kuchangamka na kwenda nalo kama kawaida. Aidha ni majirani, baada ya mapenzi ya mwanahabari au mwanapasta ukipenda mwite Pasta Kanyari na mpenzi wake aitwaye Kawira. Baada ya hapo mengi yaibuka chini ya maji ya kwamba mlisikia kwamba Kanyari aliuliza mpenzi wake Kawira, kwa nini unanichanganya na Mwiti?
Kawira alifunguka kudai kwamba Mwiti it is just content, hakuna mengine zaidi. Baada ya jicho la kumanina kugundua, majirani tukagundua kwamba hakuna cha content pale, bali huyu mwanamke naye ni Chaote au tumwite Madam Available, amezidi na tamaa itamuua. Lakini pia yasemekana kwamba ni mchezo wa tauni ambao unachezwa kati ya Kanyari akimshirikisha mpenzi wake aitwaye huyo Chaote. Na Chaote inasemekana kwamba alipewa pesa taslim akimbize moja kwa moja mkimbizie Mwiti, lakini asimwambie ni dili gani inaendelea, ili kuweza kupata supporters ambao wataendelea kusaidia kituo cha watoto mayatima ambao wapo na anazidi kuwalea. Ilikuwa ni namna ya kupromote. Kipindi kile mlivyomwona Mwiti akiwa kitandani na watu wengine pale wakienjoy maisha na Kawira, majirani inasemekana kwamba ilikuwa ni mboka. Mwiti alilipwa pesa, kwa sio maneno yangu, naleta kuleta evidence. Alilipwa pesa chini ya maji ili kupromote Kawira, na mwisho wa siku watu wajitokeze waendelee kusapoti Kanyari na kusapoti hicho kituo cha yatima, bali mtego au mchezo uliharibiwa. Naomba ulete ushuhuda.
When akitumia Kawira, I think this thing is gonna get support kutoka watu wengi TikTok.
Tapuru guys.
So Kanyari use nani, use Kawira.
Aha.
So Kanyari use Kawira. So when Kanyari aliona this thing does work, Kawira aliona these things of children home, I work poor by the way they was expected.
Aha.
Kawira alienda approach Kanyari. Akaambia Kanyari, tufanye hii kitu poa, wacha tupee Mwiti pesa kidogo.
Mlamishe kidogo. Aha.
Mama, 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 mama.
Wacha tupee Mwiti pesa kidogo ndio tukula na yeye. We Mwiti mgani esa, Mwiti sio mjinga. Mwiti mgani esa enda kulala na Kawira kwa kitanda moja?
Mwiti anapenda pesa. Mwiti kanapenda pesa. Mwiti si fala, anajua biashara.
Wacha nikwambie, mbona ile siku Kawira Mwiti alikuja hapo kulala na Kawira kwa kitanda moja? That thing was paid.
Sikia.
So Mwiti, sisi watu wa chai hatuwezani na brother ambassador. Mwiti wewe ni mtu na respect, unaenda kukaa brother ambassador ya children home. Swali.
Aidha majirani, mambo ni mengi, masali machache. Ndipo hapo Malimbuzi aka Kadoti akaamua kumkanyaga umwa, ndo hivyo kunavyoenda. Aidha ni ghafla bin vu yaivuka vita kubwa kati ya kichwa pongolo au kichwa watermelon ni mapaja kubwa na mwenzie Vera Sidika, ukipenda mwite Peter Kioi. Hawa wawili hawa wapigana vita kubwa kubwa. Yasemekana kwamba Kolo aliwahi kumwibia mwanamke kutoka Amerika, na mwanamke alipokuja kufika Kenya akachukua mke wake na mtoto akawapeleka kuwaficha chini ya maji pa. Mwanamke kutoka Amerika kaingia ndani ya nyumba pa. Unaambia mapenzi shikili shakala shikili shakala shikili shakala, huku mwanamke akimwaga dola akimwaga dola, akijua Kolo ako single. Kumbe Kolo amehamisha mke na watoto huko BNB. Baada ya hapo majirani, mwanamke alivyogundua mambo ni mengi, masani machache, mzigo hautoshelezi, if you know you know. Mzigo hautoshelezi, na hapo pesa imeshamwagika. Alikimbia haraka haraka akaenda kufungua kesi. Na hapo alipofungua kesi alikuwa anataka kile alichonunua kuhusu Kolo. Mwanamke huyo aliwahi kununua TV, akanunua mpaka mavuzi feki ili Kolo apate utamu, kwa sababu inasemekana huwa ananywa kipara. Mwanamke huyo akanunua mpaka masofa. Mwanamke huyo inasemekana kwamba mpaka akatoa pesa ya biashara. Ghafla bin vu, majirani, mambo yalienda kimbi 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 mpaka kituo cha polisi. Kolo alifuatwa na mapolisi nyumbani kwake huku akimfunga makende juu juu. Mwanamke wa Amerika iko behind the tent ya kusema Kolo, nitakukomesha mpaka utajuta kwani ulikula pesa yangu na unaishi na mwanamke. Vita iliendelea chini ya maji, michango ikafanyika hapa majirani. Inasemekana Peter Kioi ndio aliyekimbia haraka haraka na watu wengine Kwenda kumtoa Kolo huko korokoroni au kituo cha polisi, huku tukiendelea kumbembeleza mwanadada huyu kutoka Amerika aweze kumwonea huruma, amsamee. Na nilivyomuuliza mwanadada akanambia, Bosskhan wewe acha. Aliongea kwa uchungu na mimi naomba niongee kwa uchungu. Bosskhan, usimtetee huyo kabisa. Huyu Kolo aliiba nyege. Nikamwambia nyege zinaibwaje? Kitandani alikuwa anamwaga haraka, mimi simwagi haraka. Nikamwambia inanihusu kitu gani? Utamu mliupata nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Mambo ya kumwaga yananihusu kitu gani? Ulinionjesha. Akanambia usiseme hivyo Bosskhan, naomba uweze kunitetea. Nikamwambia hapana, kila mtu apigane vita zake, nyege kila mtu ana za kwake. Ghafla ndipo vita jana ilianza kuibuka, Kolo akipigwa vita na Peter Kioi. Peter Kioi akimwambia wewe Kolo, unanizungumzia vibaya mbele ya watu, unaniingilia kwenye vita zangu. Tap tap the screen. Unaniingilia kwenye vita zangu kwa kuwa mimi nimepigana. Isemekana kwamba Peter Kioi na mpenzi wake walipigana baada kutoka kwenye baa fulani, wakarudi na marafiki wengine usiku wamelala kitanda kimoja. Usiku wa manane, eti ndugu yetu Peter Kioi alikuwa amelala mlalo wa namna hii, akageuka, pombe zikamgeusha upande wa pili, pap, akaanza kushikashika ile kitu kwa mwanamke mwingine. Sasa inasemekana baada ya mke wake kustuka na jicho la kumanina, akagundua kuna mali yake inaibiwa. Unaambia Peter Kioi alipigwa kofi ambalo ukilipiga mpaka kaburi ya mtoto inaposuka. Peter Kioi alipigwa kofi mpaka pombe zikamwishia majirani inavyosemekana. Ndo vita zikaanzia hapo. Ghafla sijui Kolo alijuaje hii habari na akaileta kwa internet. So Peter Kioi hakupenda hizi habari zije hapa, vita zikaanza. Sasa Kolo pia kuna namna alikuja kujitetea. Akaongea maneno mengi mengi sana. Kwa sababu gani Peter Kioi ako bita na yeye? Naomba mimi nisimzungumzie Kolo aweze kuzungumza. We kichwa pongolo, watermelon, mapaja kubwa kubwa, chukua mic utueleze.
The consent was signed. Alichukua kama ni kijiko, alichukua hii, kama ni hii akachukua, akasema Kolo, we are done, tumemaliza kesi vizuri, si ndio? Na kesi ikaisha vizuri, kesi ikatolewa hivyo venye mmeona nimewaonyesha, kesi ikatolewa. So Peter Kioi because he's bitter, ana kesi haikutolewa. Kesi sasa anataka kuchokoza hivi. Ha? Anataka kuchokoza hivi ama anataka kufanya nini? Peter Kioi, my friend, kama unataka bibi yangu niambie. Hautawahi muona kwa drama za TikTok. Hautawahi. Hautawahi. Hautawahi kumuona kwa drama za TikTok.
Tapuru guys.
KDS yenye ulikuwa nayo ile siku uliisha kwa Kaya. Mimi najua mpaka hiyo yard ulitoa hiyo gari. I can make a phone call. Enda live utupe logbook imeandikwa Peter Kioi. Logbook iko wapi? Enda uonyeshane hivi. Ndio hiyo logbook. Enda uonyeshane. Unajua guys, nachukianga mtu kazi yake bibi yangu, bibi yangu. Kwa nataka bibi yangu, hauna aibu.
Nani Kolo anajaribu kuzungumza kwamba eti kesi yake ilipoisha hawakupenda, eti Peter Kioi hakupenda, eti alitaka abaki huko ili Peter Kioi akamtombe bibi yake. Mambo ni mengi hapa, funguka.
Thomas wife. Hauna aibu? Your wife, your wife. Sijui your wife, your wife. Sasa kama nilikuwa ndani, who else was I supposed to talk to? Your wife, your wife, Peter Kioi. Hata bibi yangu kuna maisha kukuliko. Let me just tell you, Liza anaishi maisha vizuri kukuliko. I swear. Wewe unaweza fukuzwa anytime. Sawa sawa? Eh. Liza anaishi maisha vizuri kukuliko. That is the truth. Wewe unaweza fukuzwa kwako anytime. Sawa sawa? Anytime unaweza fukuzwa kwa udem. Anytime. Guys, I'm going to show you. Ngoja simu yangu ikuje. I'm going to show you Peter akipigwa na bibi yake. I'm going to show you. Kwani na mimi sijaidanganya. Sijaidanganya. Sawa sawa. He is always personal with me. Bibi yako, bibi yako. I'm like, if you are dealing with me, deal with me. Chai ni mimi na wewe. Mbona naulizana bibi yangu?
Funguka yote.
Mbona naulizana bibi yangu? Umejua hawakuamini kesi ilitolewa by the way. Hawakuamini kesi. Peter hajaiamini kesi ilitolewa. Hajaiamini. Walikuwa wanataka Kolo wateseke ndani, wakuje wachambe TikTok.
Oh.
Wateseke atumiwe pesa. Alikula pesa ya Ukaru. Ulizeni Ukaru. Ulizeni Ukaru alikula pesa ya Ukaru. Ulizeni Ukaru. Ulizeni pesa Ukaru alituma ya kutumia Kolo iko wapi?
Alikula pesa ya Okaro.
Mama.
So he is here very bitter.
Eh?
Guys, mliona video Peter Kioi akitandikwa? Nani hakuona video? Who never saw the video?
Eh?
Nani hakuona hiyo video? How many saw the video?
Eh?
Wangapi waliona hiyo video?
Tapuru guys.
Ah, bullshit man.
Wa alaikum salam.
Mimi sitaki kuargue na mafala.
Eh?
Na who saw the video? Nani aliona hiyo video?
Hapo Kolo anasema kwamba yeye aliona video na mwisho wa siku akaizungumzia, na kinachowapiganisha yeye na Peter Kioi eti ni kwamba eti Peter alitaka, sio maneno yangu, ni maneno ya Kolo. Kolo anasema kwamba Peter alitamani yeye akafie jela ili bibi yake aende akipigwa hiyo miti. If you know, you know. Ghafla bin vu, mambo yakachemka majirani, vita kubwa yaibuka. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Naomba kumkaribisha kwanza Pasta Ng'ang'a atoe matangazo, watu watoe sadaka. Pasta Ng'ang'a, sadaka itolewe, kwani ni kesho?
Mtoe sadaka kama mtoki kutoa, mtoke hapa, hamjalipa nyumba hii.
Waambie toeni sadaka.
Toeni sadaka. Usiwe unafungua mlango pale kama watoi sadaka. Mtakuwa mkitolea kwa mlango pale. Bwana kwa matatu mnalipa. Hiyo masaa mmekalia hii kitu yote hiyo masaa hiyo.
Nashangaa
Mtakuwa mnalipa na masaa. Mtoe sadaka kama mtoki kutoa, mtoke hapa, hamjalipa nyumba hii.
sadaka,
Toeni sadaka. Usiwe unafungua mlango pale kama watoi sadaka. Mtakuwa mkitolea kwa mlango pale. Bwana kwa matatu mnalipa.
nashangaa.
Hiyo masaa mmekalia hii kitu yote hiyo masaa hiyo. Mtakuwa mnalipa na masaa. Mtoe sadaka.
Maana yake mtoe sadaka, cheza na live goal. Pastor akudanganya, pastor alisema ukweli. Cheza ile pastor kiboko. Huu pastor kiboko majirani, tunaona sasa. Abuju buju buju buju. Thank you so much. Ona huyu niko kwa live yangu anakuja kuniuliza watu wengine. Hivi Doro, nikikublock utanikosea kweli? Unakuja kuuliza hapa huko kituo cha polisi. Eh? We, toa sadaka, toa sadaka haraka sana.
Hii. Mtoe sadaka kama mtoki kutoa, mtoke hapa, hamjalipa nyumba hii.
Tapuru guys.
Toeni sadaka. Usiwe unafungua mlango pale kama watoi sadaka. Mtakuwa mkitolea kwa mlango pale. Bwana kwa matatu mnalipa. Hiyo masaa mmekalia hii kitu yote hiyo masaa hiyo.
Commercial break.
Mtakuwa mnalipa na masaa. Mtoe sadaka kama
Aidha majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache. Yasemekana mwanamke huyo aitwa Lady Jacqueline, ukipenda mwito wa Mlambezi, wa Mnyonyezi, wa Mtombezi. Tuendelee kumweka kwenye dua kwa sababu hivi karibuni alionekana akipika mandazi na vitumbua, na huyo ndo Queen of London. Queen of London aonekana Kisumu akipika chapati na maandazi chini ya mwembe, huku omena zikipeperuka, samaki kutoka mbalimbali kutoka Nyasiaya huko zikipeperuka. Majirani wengi waulizana what happened. Kwa Kifaransa inaitwa Qu'est-ce qu'il y a? Ooh, abujubuju, my carpet. Thank you so much for the gift. I really appreciate. Sasa tukajiuliza inakuwaje kuwaje, kitu gani inaendelea? Tunasema it is very normal, maisha ni kupambana, na kama kuna mtu aliweza kumnyonga au kumroga huyu mama kama tu amuongeze au azidishe, hatujajua. Mambo ni kuwakawaka, kwa sababu pia ana kierere sana. Kwa nini kesho anakuwa na kierere sometimes? Unajua mimi simchukii, lakini ana kierere kimemzidi. Hebu tusikilize kunavyoenda. Wazambe, Ozambe Shifra, chukua mic.
Funny. Zidadi alikuanga judge wa Lady J. Lady J sasa ameenda mitini, unaona, na Lady Jacqueline hata anaweza fungua hata live.
Uislamu Lady J is going through a lot.
Yeye anauza mandazi huko atakuja kusaidia nani Sidati
Thank you shooting.
Na wacha hata maneno na kuuza mandazi, hata mwenyewe anataka help, alini approach, anataka pesa ya kununua rangi.
shwari. Yeah,
Ukitaka kufunguka njoo ufunguke. Wewe nimeona but huwa si chat inbox. Huwa si chat. Nimeona njoo ufunguke. Yes.
kwani anauza huko mandazi na ako Kenya. Au huyu watu wamsaidie ni watu wa huko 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 kwao kina mimi.
Abujubuju, thank you. Rudia hapo.
Anataka help, alini approach, anataka pesa ya kununua rangi.
Yeah, amefungwa ndio anauza huko mandazi. Na ako Kenya. Au huyu watu wamsaidie ni watu huko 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 kwao, kina Menes, watu huko huko US. Do something.
Nasikia duka yake aliweka hadi steel wire.
Abuju buju. Thank you so much for
Na sababu
Anauza kipande almost but Na nasikia alafu anapika mandazi usiku anazipeleka kwa duka asubuhi.
Na mandazi hapo nje.
Umesikia? Sio?
Yeah, she's doing good. That is a good. That means Yeah, ni entrepreneur.
Majirani, haya yote inasemekana kwamba yameletwa baada ya Rafumuli aka Zidadi aka Kinyonge Makende kumi kumi, baada ya historia yake kuletwa hapa TikTok na kudai kwamba anahitaji mchango, anahitaji kusaidiwa. Baada ya hapo sasa wakasema, Zidadi wewe Makende kumi hautaki kusaidiwa kwa sababu wewe ndo judge na bosi wako auza mandazi huko Kenya. Sasa basi wa kumsaidia mwenzake ni nani? Wakapiga mahesabu kwamba wako watasaidia Lady Jacqueline. Pia Lady Jacqueline pia naye si mwepesi, yeye anajua kunusa pesa. Inawezekana pia kuna kitu anakitengeneza chini ya maji, aje akilia machozi, tumuonee huruma na mtachanga. Na ikumbuke kwamba ni mwanamke pekee kwa huu mtandao aliwahi kukusanya zaidi ya milioni 7 na zikaenda na maji bila accountability. Huyo ndo Lady Jacqueline, ana mbinu nyingi mbalimbali za kukusanya pesa. Atakuja na jicho la kumanyoko, jicho la kumanina, akikuongelesha vizungu vingi vingi, pesa utatoa by fire, by force. Utatoa pesa bila kupenda. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Aidha, tukisonga mbele majirani, kuna ishi kubwa ambayo inaendelea baada ya Evans kuona dada yake Cindy akitoka na Kamau. Alikasirika sana akidai kwamba mimi sitaki dada yangu atoke kimapenzi na huyo Kamau. Kamau na tabia mbaya, matusi yalikuwa mengi mengi zaidi majirani. Ghafla bin vu, tunaomba tumsikilize huyo Evans akiaddress Kamau.
Aki mimi nakubali tu Cindy ya move on, akwenda hata kama analeta mwingine saa hii, lakini si hata huyo Kamau. Huyo Kamau z. Yes, Shelmi hi. Ewe unakuja unajishika kiuno na
So Evans, one goal gani kwa kwamba kadogo ni mpaka mroka. Unaona Evans, umejua Cindy ni mtu mwenye atakangi kuambiwa. Cindy si anapenda ule jamaa.
na hata nilisikia hata King Master alikuwa hapa.
Sisi tulikuwa na King Master. Cindy si ati anapenda Kamau. Kamau umejua ni mtu anatafuta wanawake kuna pesa. Si you know this
Guys, tap tap the screen.
Of course, si kuna time hapa alikuwa anajiuza. Anauza uchi yake. Ukumbuki ama we hujui Kamau?
Kamau kwa sababu sinamjua si wakiwa na Mr. King.
Yes, yeye alikuwa anauza real. Mr. Kede was content.
So si ati Cindy nampenda. Kamau ni wale wenye
Guys, Kamau naye reject. Hiyo naye hata kama wewe si relative wa Cindy, reject. Mkimpata reject. So, aki mimi nakubali tu Cindy ya move
Baada majirani, baada ya Kamau kusikia kwamba anajiuza chini ya maji, na ukumbuke majirani, klienti wangu Cindy ana historia ya kukutana na wanaume ambao wanajiuza kama yeye. Ikumbuke kwamba huku alikuwa na King Master akiwa kinyongi wa Imo, huku Cindy akiwa kinyongi wa TikTok. Na inasemekana kwamba na huyu mwingine aitwaye Kamau pia ni kinyongi wa Vibe au huko kwenye mtandao mwingine, na huku Cindy pia akiwa kinyongi. Yaani mambo ni mengi, masaa ni machache. Kamau hakuishia hapo, pia aliendelea pia kujibu na kumwambia Evans, kwa nini unakataa mimi nisimuoe dada yako? Unataka kumuoa wewe? Mbona una tabia mbaya? Maneno yalikuwa ni mengi sana, hata mimi nilistuka. Tunaomba tumkaribishe Kamau aweze kutuambia.
Evans, do you want to marry your sister? Unataka kuoa sister yako? Mbona Cindy akiwa na mwanaume yote unakuanga the first advisor wake? Hmm? Mbona peana advice kwa ndoa ya sister yako? Kwanza unajua wewe ndio unaharibia Cindy au wanaume ambayo wana date. Na unaharibia Cindy sister yako ndoa yake.
Guys,
Bro, tunaheshimiana. Hakuna siku nimewahi pitana na wewe. Mimi kukaa na Cindy tulikuwa pamoja na Collins.
Haimaanishi mimi na date Cindy. Mimi atu date Cindy ni best yangu.
Ehe.
Kwa hiyo inamaanisha sister yako saa hizi kuwa na best mwanaume ama unamaanisha nini? Ukimwona hivi ushamfungulia chai. Kama mtu ni sister yako ukweli, huwezi kuwa mtu wa number one kumharibia jina.
Ehe.
Mbona ukiona sister yako ana mess ama anafanya kitu unataka umharibie jina hata kwa kitu yenye haifai? Bro, kama mtu ni sister yako ukweli, wacha kuingilia relationship zake. Huwezi pia sister yako advice as if unataka kumuoa. Mimi na Cindy ni mabeste na tulikuwa pamoja ndani ya Collins.
Eh? Kamau, rudia message. Rudia hiyo message.
Evans, do you want to marry your sister? Unataka kuoa sister yako? Mbona Cindy akiwa na mwanaume yote unakuanga the first advisor wake? Hmm? Mbona peana advice kwa ndoa ya sister yako? Kwanza unajua wewe ndio unaharibia Cindy au wanaume ambayo wana date na unaharibia Cindy sister yako ndoa yake. Bro, tunaheshimiana. Hakuna siku nimewahi pitana na wewe. Mimi kukaa na Cindy tulikuwa pamoja na Collins. Haimaanishi mimi na date Cindy. Mimi atu date Cindy ni best yangu. Kwa hiyo inamaanisha sister yako saa hizi kuwa na best mwanaume ama unamaanisha nini?
Ehe.
Ukimwona hivi ushamfungulia chai. Kama mtu ni sister yako ukweli, huwezi kuwa mtu wa number one kumharibia jina. Mbona ukiona sister yako ana mess ama anafanya kitu unataka umharibie jina hata kwa kitu yenye haifai? Bro, kama mtu ni sister yako ukweli, wacha kuingilia relationship zake.
Tapuru.
Huwezi pia sister yako advice as if unataka kumuoa. Mimi na Cindy ni mabeste na tulikuwa pamoja ndani ya Collins.
Baada ya Kamau majirani kufunguka na kuongea yote ambayo amezungumza, hakuishia hapo. Pia alimkanyaga Cindy. Cindy alikanyagwa kipropa akiambiwa kwamba yeye ndo anamtaka by force. But kwa jicho la kumanina majirani, ukitazama zaidi ni kama huyu Kamau anataka kusafiria nyota ya Cindy. Hebu tumsikilize.
Cindy babe, juu nilikwambia sikutaki, wacha kuniharibia jina. Juu nilikwambia sikutaki, wacha kuniharibia jina. Na nimerealize wewe pombe inakupeleka mbio Cindy. Ukishakunywa tu pombe hivi kidogo hivi, kisema kwa Martin Kamai, we kazi yako sasa unahitaji mwanaume. Na umefanya bibi yangu ameenda. So Cindy, mimi mwenyewe siwezi date na wewe. Hata wewe unajua mimi siwezi date na wewe. Nilikwambia live live mbele ya Kolo. Mimi sikutaki. Wacha kuniharibia jina kama anakaa hivi, anakaa hivi. Imiyo nyaka chiega wadhi. Koro weketho nyinga nyako, weketho nyinga. Ano kanyal neno kodi. Kwanza nana jui tabia yako. Mimi nilala na wewe aje? Na yaanze kulala na wewe aje? Wewe hata mwanaume ambaye analala na Cindy, tafadhali. Kisa tiko nendo kode rwak long. Ukimaliza kulala na yeye hivi, vaa longi. Juu Cindy ni yule anaweza kupiga picha hata ukiwa uchi. Cindy, jiheshimu. Na hizo vitu zenye zinaendelea, mimi na date Cindy, mimi siwezi date Cindy kwa maisha yangu. Hata tubaki kwa hii dunia watu wawili, siezani na Cindy.
Ndivyo kulivyoenda majirani hapo. Cindy akarukwa kiyesu Yesu, kipetro Petro, kiyuda Yuda, yani mambo yalikuwa ni mengi, masani machache. Aidha ni majirani, bila kuwapotezea muda, tap tap the screen. Chupi Kitenge aka Mavuzi Msokoto akanyagwa na mwanamke mmoja aitwaye Glado aka Kadoshle. Kipindi hicho kama mnakumbuka, Glado alikuwa akimwita Kadoshle. Baada ya hapo Glado ameangalia na jicho la kumanina akasema, Chupi Kitenge umezidi wewe, umezidi kukanyaga watu. Leo ni siku yako, ngoja ni kukanyage mpaka utupatie 360 za meno. Kadoshle aka Glado, tunaomba uchukue mic utueleze.
Na umeona vile anatwerk vibaya. Umeona akidance. Umejiangalia kweli before uambie watu wanakaa vibaya, before uambie watu wana ni ugly, go toa nguo zote, simama kwa kioo, jiangalie, then come and respond. Before utusi mtu ati anakaa vibaya, before uambie mtu ana kwanza toa filter zote za TikTok, simama kwa kioo, toa nguo zote, pinduka 360, angalia matako, angalia boobs zako, angalia shikoto, then ukuje utujibu before uanze kusema and the way she's angry, and the way sijui usa zao, and the way sijui mtu umeona vile unatingisha kweli?
Kanyaga.
Hebu by the way, magazeti tuwekeeni Grace Amos akidance na Diana Ross wakidance, hizo video ziendanishe hivi hivi. Grace Amos akidance na Baika na yeye huyu mwingine akidance na hizi nguo za 1982 sijui 1963.
Pepeta. Kanyaga.
Utuwekee hivi pamoja, tukiona wewe unapenda kutusi watu sana, then sisi tukijisimamia tuongee kidogo, mtu aongee tu kidogo, record for me atakipata, si ako hiyo Kenya, niachie huyo atakipata.
Kanyaga.
Ai, hatutashuta na amani juu tutakipata.
Ala.
Hapo sasa.
Tutashuta na tushute tena na tena na tuendi, tuko tu hii TikTok.
Huyo ni mtoto wa pasta.
Umesikia mahali nimekutusi we Diana, unatusi watu kila siku. Umejisikia kwa hiyo rekodi mpaka unatusi mama ya Dula na hajai kutusi.
Eh?
Imagine. Oh my God.
Wewe si mwenyewe ulinitusi ukasema ati Mungu alikosea akaweka macho yangu kwa forehead akakosa kuweka mahali nafaa. Hiyo siku nitusi.
Eh?
Unatutusi
Oh, sorry.
ati tuko maskini na watu wako huku wakilia, umekatalia pesa zao.
Eh?
Hakuna vitu hujatutusi TikTok we Diana. Then tukiongea kidogo record for me atakipata.
Pepeta.
Oh, tutakipata nini? Sasa tutakuwa tunakupea mpaka location utukujie penye tuko tuone kenye utafanya. Wewe wakati unatusi so sisi si watu.
Pepeta.
Wewe mkiwa kwa hiyo group yenu na kina JB na Mikebe mkitusi so sisi si watu. Sisi watoto wa watu.
Kanyaga.
Nyinyi ndio muongee hii TikTok mtusi vile mnataka. Nyinyi wenyewe mmefanya mtoto wenyewe anashinda kukimbia because mnatumana apigwe uliwe. Kama mngemwacha ajisalimishe huko kwa polisi kesi iende vile inafaa, singekuwa easier. Then akijificha kidogo juu ya usalama yake mnasema anaprotectiwa. Hapa hakuna kuprotectiwa. He has a right to run away because unataka kumfanyia vibaya. Hebu kwanza tuambie nani alimwagilia wewe mafuta ya samaki kabla ukuje hapa kukimbizana na mtoto wa watu.
Eh? Kanyaga.
Hatukatai kama kuna makosa sheria ifanyike venye inafaa, but si uchukue sheria mkononi mwako mtoto wenyewe shida akikimbia.
Niko na swali.
Tuambie kwanza mafuta ya samaki nani alimwagilia brother yako
Auntie, niko
Mafuta ya samaki tena.
kabla uende mbali, juu watu wako hapa wanajua alimwagiliwa.
na hata huko ni mbali.
Kwanza deal na kenye kinafanyika kwako before uanze kufikia watoto wa wenyewe
Na hata
Pepeta.
because you want to carry the glory. Wewe ujionangi vile unatusi watu hapa. Then wakiongea kidogo, oh Pablo, kichwa Pablo, oh Delulu. Unajua vile mtu wako ndivyo na ingine.
Niambia nipewe password niweze.
Forest ongea.
Majirani, hapo hapo Kadoshile aka Glado alipepeta kisomi, alimpepeta nikaamini, nikasema kweli huyu Glado amechoka, amechoka kuvumilia, amewapepeta kisawasawa. Na hapo hapo kuna muda kidogo recording ikacheza Chupi Kitenge akimtusi Dula, akaongea meno zikaruka, meno zilianguka. Baada ya meno ya Chupi Kitenge kuanguka, nikajiuliza kitu gani kinaendelea, au ni mic haifanyi kazi? Kumbe meno yameanguka. Ghafla nikasikia Glado anasema, kama kweli unajiamini tupatie 360 ya meno.
Kutoka kwanza ni Google
Eti kama kweli unajiamini na unapeleka watu polisi, kuanzia leo tupige tuonyeshe 360 ya meno ili tuendelee. Aidha ni Glado aliendelea kuongea. Glado, chukua maiki.
nikaona symptoms za mtu ako na bipolar. Mimi kutoka kwanza ni Google nikaona symptoms za mtu ako na bipolar. Nilikusamehea nikasema no wonder basi uko hivyo. Mtu ako na your issue hawezi deal with the right people the right way mpaka atake watu wafanye venye anataka. The whole you abusing people, and when people respond unaanza kujifanya hapo ati record for me utakipata, ati record for me atashikwa.
Kanyaga.
Ulianza kunishika 2 weeks ago, unasema mpaka utafutiwe location, utafutiwe mambo sijui background yangu, unifanyie nini? Umenitusi daily. Hakuna kitu hamjaniita wewe na kina JB na hao akina Mkebe mpaka hao akina Swale.
Ala.
Then unataka tukikusikia tunatetemeka, tunaganda. Unataka mpaka shipoto zetu zikikusikia zina freeze because you are the queen of TikTok.
Charaza.
Tukome na ututue na utuache. You abuse, you are the biggest person hapa mwenye utusi watu hapa TikTok. Then watu wakiongea tu kidogo unaanza kujifanya hapa unakimbiza watu.
Tapuru.
And the only thing 101 and 1% inakufanya mpaka unakimbizana na Karembo, it's because the first day ulisema unamchukia yako yote.
Oh.
Ufanye juu unataka justice, unafanya because ya watu wenye wako around Karembo, unaifanya because ulisema unamchukia, si ati uko na haja sana.
Funguka.
Mtoto mwenyewe unataka apate justice, we mwenyewe hata hushughuliki na mwenye anamkula every time every day.
Shipoto.
Unashughulika na mtu mwenye unachukia. What is this?
Kanyaga.
Because you just want to thrive.
Glado, Glado, umeenda mbali.
You want to carry that name.
Umeenda mbali, do you know?
I don't like the way she behaves Black Forest.
Tunaulizwa maswali.
Ati rekodini akiongea, rekodini akiongea na anatusi watu hapa daily.
Sikiza, unajua tuliulizwa swali tuka.
Majirani, makofi kwa huyo Shipoto, Shipoto Glado. Kuanzia leo tumemwita Shipoto kwa sababu yeye ndiye ametuambia, amemwambia Chupikiteni kwamba unatutishia amani watu ambao tuko Afrika kama sisi, eh? Unataka shipoto zetu ziweze kufreeze. So Shipoto, makofi kwako, uliweza kumkanyaga kifaa. Aidha ni majirani, bila kuwachelewesha, vita kubwa yaibuka. Mwanamke mmoja aitwaye Mzuri Baby au Mzuri Toto na Mwakio wapigana vita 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 vita. Aidha yasemekana kwamba mwanamke huyo aitwaye Shipoto, Mzuri Toto ati Shipoto, Mungu wangu nisamehe Shipoto. Mwanamke huyo aitwaye Mzuri Toto aamua kutuma barua kutoka kwa lawyer kumtishia amani eti Mwakio na kusema kwamba Mwakio, popote ulipo, nataka ufungue live uniombe samahani kwa sababu umenitusi na kunivunjia heshima kwa sababu ya huyu mwanaume ambao tunapigania. Mwakio naye akasema, majirani, majirani, sikuombi samahani yoyote, naomba ugongeshe matiti yako kwa ukuta, tukutane kotini. Mwakio akadai kwamba huyo mwanaume ambao wanampigania aitwaye Johnsoni, yeye ni wa kwake, kwa sababu haiwezekani mwanamke ambaye ako married na mzungu akawa na mwanaume behind the tent. Huo ni wizi wa nyege. Sasa basi, Mwakio amesema kwamba wakutane kotini, huku akileta loya wake na ataleta picha za kitandani za kwake yeye na mume wake Johnson wakipeana utamu fyokolo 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 fyokolo, na hapo hapo ataomba mahakama au kotini pia Mzuri Toto alete picha zake au video zake akifanya mapenzi na huyo Johnsoni, wajue nani ana uwezo wa kumpa mwenzie, kwa sababu Mzuri Toto na Johnson hawajawahi kuonekana, hawajawahi kuonana, na Mwakio yeye ndio huonana kila kukicha. Na Mwakio amesema mkinivuruga zaidi nitaendelea kuwavuruga mpaka mtakaporejesha huyo mume wake Johnsoni. Sasa basi, Johnsoni, popote ulipo, utachagua kunyoa au kusuka, kwenda kaskazini, mashariki, wewe ndio utakapoamua. Kama unarudi kwa Mwakio utatujulisha, na kama una safari ya kwenda Swiss, but siioni hiyo, hiyo nayo ni uongo. Kwa hii vita inaendelea hapa, unavumilia kuna Switzerland unaenda wewe? Hakuna. Jicho langu la kumanina linaonyesha Switzerland, hapana. Naona ukiachwa kwenye mataa tena, naona ni ndani ya wiki 3 hizi hizi. Leo tarehe 30, jicho langu la kumanina linanionyesha mpaka tarehe 20 mwezi wa 6 mtakuwa mmeshaachana na huyu ambao uko naye. Aidha utarudi kwa Mwakio au utafute sehemu ya kwenda. Hilo ni jicho langu la kumanina limeona hivyo, na mnipigie makofi. Nimekaa muda gani? Chai haijaisha, lakini naangalia masaa mawili tayari. Aidha nipigeni makofi tena tafadhali, niendelee
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.